Bwana habari, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine tena kabisa na katika shule nyingine tena. Bwana, leo nimeibuka katika jimbo la Mpendae, shule ya msingi Salim Turki. Lengo ni lile lile, kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni. Tumekuja kuwapima uwezo wa dogo zetu, kuuliza maswali madogo ya kuwaburudisha, lakini pia kujifunza kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni, kipindi ambacho nakipata hapa hapa Mafunzo Online TV. Lakini pia shout out sana kwa wadhamini wetu wa Mafunzo Vocation Training Center ambao wao ndio wanatuwezesha sisi kuweza kufika kila sehemu ambayo tunaitaka kufika, na tunafanya vile ambavyo tunafanya na tunatisha kinoma noma. Hii ni Mtegoni bro, inapatikana hapa Mafunzo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa nyumbani. Langu jina naitwa Mahir, lakini kule wananiita Profesa wewe. Alafu nyuma kamera ni Lailet Kombo TZ, na asante sana kwa director wangu Yasir Amin ambaye ananiwezesha mimi kuweza kukifanya kipindi hichi kwa namna ambayo inatakiwa. Sasa bwana, njoo tuwapime uwezo wa dogo zetu hapa ndani. Oho, habari. Good morning, how are you? I'm good. Okay, sit down. Kwanza hongereni. Na kwanza jipigeni makofi. Mnajua mimi ni nani? Okay, ngoja tumtambulishe mtazamaji kutokea Mafunzo Online TV, alafu na wewe ndio utajua mimi ni nani, si ndio? Okay, mtazamaji, kama vile ambavyo nimekwambia awali, nimeibuka katika shule ya msingi ya Salim Turki ambapo inapatikana huku maeneo ya Mpendae, si ndio? Okay, nimekuja kukutana na wadogo zangu kama ilivyo ada ya kipindi cha Mtegoni. Kila siku nakwambia kwamba tunaibuka katika shule zote visiwani Zanzibar kwa kuwapima uwezo wa wadogo zetu kwa maswali madogo ambayo tunakwenda kuuliza. Hii ni kumjenga mwanafunzi kuwa mbunifu, kuongeza maarifa na kujifunza kwa vitendo kupitia hapa Mafunzo Online TV, bila kusahau wale wadhamini wetu Mafunzo Vocation Training Center ambao wanatuwezesha kila leo tunaruka katika namna ambayo inatakiwa turuke hewani. Au sio bwana? Mjambo? Umesikia sasa eh? Hichi kipindi ni Mtegoni. Sasa mimi nataka nimuulize mtu swali, alafu akinijibu swali langu nampatia zawadi. Nani yuko tayari? Yani kwa sababu kusema nyote pigeni makofi. Unajua kwa nini wadogo zangu? Kwa sababu mwanafunzi siku zote anatakiwa kujitolea. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Khairu.
Okay. Unasoma darasa la ngapi Hairon? Sauti kidogo.
6A.
Upo tayari nikuulize swali langu?
Ehe.
Okay, mimi nataka uniambie naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Hey, simama afu niambie.
Lela.
Sema kwa sauti wenzako kusikia kwa sababu hawamjui. Okay.
Lela.
Jamani kweli? Sema kwa sauti wenzako kusikia basi.
Lela.
Anasema Lela, ni kweli? Nani anasema ndio? Anayesema ndio nyoshe mkono. Wewe mwingine anasema ndio, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar ni Lela. Nani mwingine anainua mkono? Nasema naibu waziri. 1, 2, 3, 4, 5. Mwingine 6, mwingine 7. Okay, nyote simameni. Hao ambao wamenyosha mikono, nyote simameni. Alafu angalieni pale kwenye kamera. Nyosheni mkono kama nilivyonyosha mimi. Hivi. Okay. Hapo nyosha na wewe.
Asema wewe kwa sauti, wewe. Okay, kaeni kitako. Nani ataniambia mwingine? Naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar ni nani? Aondoke na zawadi sasa hivi hapa. Nani anamjua? Hakuna mtu amumjui naibu wenu waziri ambaye wanafanya vizuri kuhakikisha kwamba elimu ya Zanzibar inaonekana katika hali nzuri, si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Njaka.
Mjaka, si ndio? Okay, unasoma darasa la ngapi?
La sita A.
Okay, unasoma darasa la 6. Simama basi wakuone kupitia Mafunzo Online TV. Bana, leo nipo na Mjaka, yeye ndo ataenda kutuambia naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar anaitwa nani?
Naibu waziri wa
Wewe wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar anaitwaje? Angalia pale afu sema wewe. Angalia basi afu mwambie wewe. Chague mwenzako akusaidie. Nani atamsaidia Mjaka? Nani atamsaidia Mjaka? Okay, basi natoa maswali mawili. Namtaka naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, lakini pia na waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Nani ataenda kulijibu swali aondoke na zawadi sasa hivi? Moja, nyoshe mkono. Moja, mbili, mwingine tatu, nne, mwingine tano. Sasa mwingine sita, po sita, saba, mwingine nane, tisa, 10. Tumepata 10 eh? Sasa nyinyi nani mtamchagua mwenzenu ajibu akujibie nani mheshimiwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar? Mchagueni basi nani? Wewe, si ndio? Ndio utatuambia? Wewe ndio utatuambia? Okay. Au wewe utatuambia? Okay. Koja, wewe utatuambia naibu waziri wa habari, sawa? Mtafute. Naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Unaitwa nani?
Naitwa Hunaifa.
Okay, kwa sauti, alafu tuambie unasoma darasa la ngapi?
Naitwa Hunaifa, nasoma darasa la 6.
Okay, tuambie waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar anaitwaje?
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar anaitwa Mheshimiwa Leila Maulid Musa.
Weka sawa kidogo katikati.
Mheshimiwa Leila Mohamed Musa.
Okay, apigwe makofi mtoto mzuri. Okay, wadogo zangu, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali anaitwa Leila Mohamed. Kwa hiyo kutoka leo mtu akikuuliza ni nani waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, tunamwambiaje? Makofi kwake kwanza. Kwa sababu yeye kupitia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kupitia yeye Mheshimiwa Waziri ndio anafanya leo tunasoma sehemu nzuri, si ndio? Okay. Nani atatuambia naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar? Kama hamumjui nitaenda kumwambia leo aje kutia bakora darasa zima. Okay? Tuambie brother.
Naibu Waziri wa Michezo na Mafunzo.
No, naibu waziri wa elimu.
Naibu Waziri wa Elimu Mafunzo ya Amali ni Abdul Gulam.
Okay. Nani?
Abdul Gulam.
Abdul? Sio umepatia hiyo Abdul Gulam, hujataja jina lake la mwanzo. Unaitwaje?
Abdul Gulam.
Okay. Apigiwe makofi kwa sababu amejaribu na amempatia. Okay, naibu waziri wa elimu ambaye ndo naibu wetu, si ndio? Anaitwa Ali Abdul. Ndo naibu wetu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, si ndio? Okay, mimi nampatia zawadi yake kwa sababu ndo kitu ambacho kinatakiwa katika kipindi pendwa kabisa cha Mtegoni. Na mwingine nani amejibu swali letu yule? Sije nikakusahau wewe.
Kama
Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar anawatangazia wananchi wote fursa za masomo kupitia Chuo cha Mafunzo Vocation Training Center, kituo cha kujiendeleza cha chuo cha mafunzo. Wanafundisha kozi za muda mfupi na muda mrefu kwa masomo ya aina mbalimbali kwa ngazi ya cheti. Wanatoa mafunzo ya uandishi wa habari na utayarishaji wa vipindi vya televisheni vikiwemo dokumentari, utengenezaji wa filamu pamoja na mafunzo ya upigaji picha na yote yanayohusiana na video production. Wanatoa mafunzo ya ushoni, udarizi pamoja na mapambo ya aina zote ikiwemo mapambo ya masteji kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Aidha, Mafunzo Vocation Training Center wanatoa mafunzo ya upishi kwa mapishi ya ndani na yale yote yanayokwenda sambamba na soko la utalii. Mafunzo ya ujasiriamali kama vile upambaji wa maharusi, utengenezaji wa sabuni za michi na sabuni za maji pamoja na mafuta kwa ajili ya dawa na vipodozi. Wanafundisha maendeleo ya uchumi wa buluu kwa nadharia na vitendo ili kuingiza vijana katika soko la ajira. Wanatoa mafunzo ya kompyuta, lugha za kigeni pamoja na ofa ya elimu ya lugha za alama bure. Chuo kipo makao makuu Kilimani na unaweza kuwasiliana nao kwa simu nambari 0773 399181 au 0777878586. Bei zao ni nafuu, nyote mnakaribishwa. Naam, mtazamaji wa Mafunzo Online TV, nadhani umeweza kujionea wanafunzi hawa wa shule hii ya msingi ya Salim Turki, ambapo tumeonana nao madarasani, tumewauliza maswali. Kwa kweli umejifunza, lakini pia umeburudika kupitia maswali ambayo tumeenda kuyauliza katika kipindi hichi chako pendwa kabisa cha Mtegoni, ambacho hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza kukipata ama kukiona zaidi ya hapa Mafunzo Online TV. Msingi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV. Lakini pia shout out sana kwa wadhamini wetu ambao wametuwezesha kila leo kuruka katika namna ambayo inatakiwa turuke, au sio bwana? Nadhani unaona namna ambavyo tunagawa zawadi, tunafika, tunafanya, tunazifikia shule zote Zanzibar, si ndio? Lakini hii ni kupitia Mafunzo Vocation Training Center. Wewe kama mzazi ambaye unatutazama hapo sasa hivi ukijiuliza ni mbadala upi ama ni jambo gani la msingi baada ya mtoto wako kuweza kumaliza shule kidato cha 4 ama amemaliza shule, wapi pa kuweza kumpeleka, basi ni Mafunzo Vocation Training Center pekee, ambapo pale atapatiwa mafunzo ambayo yanastahili kupatiwa, au sio bwana? Lakini pia jambo la ambalo nataka kukusanua jambo ambalo nataka kusanua ambalo linapatikana pale Mafunzo Vocation Training Center ni ofa ambayo utapatiwa wewe kama mzazi, wewe kama mwanafunzi ya kusoma lugha za kigeni bure, lakini pia lugha za alama bure. Hiyo ni ofa ambayo inapatikana pale Mafunzo Vocation Training Center. Kwa hiyo wewe tu wakati ni wako kuweza kufika pale na kuweza kujiunga ili kuweza kupata kile ambacho unastahili kupatiwa. Lakini pia chengine, watakujenga katika soko la ajira, kujiajiri ama kuajiriwa. Leo nipo na wadogo zangu hawa katika shule hii ya msingi Salim Turki, ambapo leo tutakwenda kuzungumza nao watoto wadogo hawa, wataenda kuiambia nini serikali, kitu gani ambacho wanatamani wafanyiwe na serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara husika ya elimu na mafunzo ya amali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, lakini pia na naibu wake Waziri Ali Abdul Ghulam. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zakaria Said Shaban, natokea skuli ya Salim Turki.
Okay.
Kwa jina naitwa Fadi Seif Hamis, natokea skuli ya Salim Turki.
Sogeza kiti. Aha, na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariam Tara Hamis, natokea skuli ya Salim Turki.
Kwa jina naitwa Aisha Mohamed, natokea skuli ya msingi ya Salim Turki.
Okay, nakupa maiki alafu utajieleza unasoma darasa la ngapi. Bila shaka nyote mnasoma darasa la 7, si ndio? Kesho kutwa tunategemea kuingia katika mitihani ya taifa ambayo itatuwezesha sisi kuweza kufika kidato cha kwanza, si ndio? Okay, swali langu mimi nataka niwaulize nyinyi wanafunzi, si ndio? Ni wadogo ambao ni taifa la baadaye tunawategemea. Mkiulizwa leo hii, mnatamani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi iwafanyie nini wanafunzi kupitia sekta ya elimu? Ni kitu gani ambacho mnatamani iende ikakiboreshe ili kesho na kesho kutwa mtakapoingia sekondari muende kule mkakikute kule? Tuanze na wewe.
Kwanza ningependa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi angetuondoshea masuala ya udhalilishaji na kutokomezwa kabisa ili tuweze kusoma kwa ufanisi zaidi. Na pia vile vile kama tunavyoona miundombinu mingi, na tuende na tukenda huko sekondari atujengee miundombinu kama tulioikuta hapa Salim Turki.
Yani Unatamani kwamba serikali iweze kuboresha miundombinu zaidi, si ndio? Ni kweli tunaona serikali inaendelea kuboresha, lakini pia natamani itakapofika sekondari muone miundombinu hiyo imeboreka zaidi, si ndio? Okay. Lakini pia mmesema kwamba swala la udhalilishaji, si ndio? Kwa nini unazungumzia swala la udhalilishaji?
Kwa sababu unapofanyiwa udhalilishaji unakuwa na mawazo na inapelekea kutofanya vizuri katika masomo yako. Ndio maana ningependa Mheshimiwa Rais kulitatua tatizo hili.
Kwa sababu wanafunzi mnadhalilishwa, si ndio?
Yes.
Unaiomba serikali kwamba iweze kuongeza bidii kuweza kuondosha ile swala la udhalilishaji, si ndio?
Ndio.
Mtazamaji, nadhani umeweza kusikia maneno hayo kutokea kwa mwanafunzi huyu ambaye anapatikana hapa katika shule hii ya Salim Turki. Lakini pia tusikie maneno mengine kutoka kwa mwanafunzi mwingine kama ilivyo ada, tunaanza na wa kiume, alafu tutakuja wa kike, tutakuja kiume, tutakuja kike, ndio hivyo mpaka ambapo tunatamatisha mjadala huo. Aha. Jitambulishe na unasoma darasa la ngapi, alafu tuambie nini na wewe unataka kitu gani hasa serikali ifanye.
Kwa jina naitwa Mariam Tahir Hamis, natokea skuli ya Salim Turki, nasoma darasa la 7B. Ningependa serikali itutatulie pale, mfano mtu anasoma mbali na ile skuli, anataka apande usafiri. Kuna baadhi ya madereva ambao hawachukui wanafunzi, nafikia mwanafunzi saa 12 bado yuko njiani hajafika majumbani kwao, kwa sababu madereva wengine wanakuwa hawachukui wanafunzi, wanabagua.
Okay. Mimi nataka nikuulize swali, sawa? Hapo hapo ambapo umegusia swala la madereva wengine, si ndio? Unahisi madereva baadhi ya makonda, si ndio? Unahisi wanawatendea haki wanafunzi katika swala hili la kuwadhalilisha? Wapo makonda ambao wanawadhalilisha wanafunzi?
Kuna baadhi ya makonda hapo na baadhi wengine hapo, kwa sababu wengine wanakuwa kama heshima inakuwa chache, wengine yani kama wanawadharau.
Okay, sasa unatamani katika sekta hii ya usafiri, unatamani serikali ifanye nini leo hii ambapo tunategemea kesho na kesho kutwa mnakwenda kufanya mtihani wa taifa, si ndio? Aha, na bila shaka Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kwenda kidato cha kwanza mkaanze elimu yenu ya sekondari huko. Je, serikali ifanye kitu gani hasa katika sekta hii ya usafiri? Kwa sababu tunafahamu kama ambavyo umezungumza, baadhi ya makonda wamekuwa wakiwadhalilisha wanafunzi, lakini pia wamekuwa ni chachu ya wanafunzi kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu unapomwacha mwanafunzi kituoni ndio inakuwa sasa sababu ya mwanafunzi kufanyia vitendo vya udhalilishaji. Wewe kama mwanafunzi wa shule ya msingi leo serikali pale inakutazama na inataka kusikia maoni yenu. Je, iwafanyie nini nyinyi wanafunzi ili kuweza kuondosha tatizo hili?
Pale katika kituo ambacho wanafunzi wanasubiria gari, saa nyingine wawepo trafiki ambao wale wanafunzi wataingiza katika basi, watachukua wanafunzi nusu nusu kwa kila gari itakayopita ambayo kama haijajaa.
Okay. Okay, asante. Okay, na wewe unatamani kusema nini kuhusiana na swala zima la serikali kuweza kuboresha katika sekta hii ya elimu ili wanafunzi muweze kusoma katika hali ya usalama na amani, kwa sababu tunafahamu serikali inaendelea kuboresha kila leo, kwa sababu imetengeneza skuli mbalimbali za magorofa kama ambavyo tunaona shule yenu hii ya Salim Turki ni shule bora ambayo ipo katika hali ambayo inaridhisha kwa kweli. Unatamani kitu gani kifanyike serikali yenu kuwafanyia sasa kupitia mama yenu Dr. Mwinyi?
Mimi ningependa katika hii serikali yani ile mitaala izidishwe, yani kuleta mitaala mipya kama mfano masomo ya sayansi, kama kule maabara kuletwe vifaa vipya ili wanafunzi kupata kusoma kivitendo zaidi na kuweza kuelewa elimu zao, na pia katika sehemu ya hivyo vyumba vya kompyuta na maktaba kuleta vifaa vipya ili wanafunzi kusoma kivitendaji na kuweza kufahamu vizuri masomo yao ili kuenda mbele waweze kuja kupata kazi nzuri na pia waje kufanya kazi zao vizuri na ili waje kuwa viongozi vizuri katika nchi yetu na kuiongoza vizuri.
Vizuri. Mtazamaji, nadhani umeweza kusikia maneno haya kutoka kwa wanafunzi hawa ambao kama nilivyokuambia awali kwamba tupo katika skuli ya msingi Salim Turki. Wamezungumza yale yao ya moyoni kwamba wanatamani serikali yao yafanyie nini. Mwingine akatuambia serikali iongeze bidii katika kuvitokomeza vitendo vya udhalilishaji. Mwingine akatuambia serikali ikaboresha katika sekta hii ya usafiri kwa sababu wanafunzi wanapata shida sana kwa baadhi ya makonda wamekuwa wakiwafanyia vitendo ambavyo si stahiki kwa kweli kwa kumfanyia binadamu, si ndio? Lakini mwingine akasema serikali iende ikaboreshe hususan katika mambo ya vifaa vya maabara katika masomo haya ya sayansi. Nadhani umeweza kumsikia hapa. Basi Serikali bila shaka inatutazama na bila shaka itasikia haya kutoka kwenu nyinyi wanafunzi wa Salim Turki, si ndio? Sasa jambo la mwisho nataka nyinyi wanafunzi mnaiambia nini serikali kwa ujumla ili muweze kusoma katika hali ya usalama, hususan katika vitendo hivi vya udhalilishaji ambavyo sasa hivi tumekuwa tukisikia wanafunzi wingi ndio ambao wanafanyiwa udhalilishaji kwa wingi, si ndio? Je, serikali wafanyie nini? Izidishe kitu gani hasa katika kutokomeza haya matendo ya udhalilishaji ili muweze kusoma katika hali ya usalama zaidi? Tuanze na wewe.
Kwa jina naitwa Fahad Seif Hamis. Mimi kwa upande wangu naishauri serikali iongeze afisa wa usalama wanaopita katika maskuli, kwa sababu kuna baadhi ya vitendo vinavyofanyika skuli ambazo baadhi ya watoto wanakuwa hawaripoti. Inabidi serikali ichague, iwekwe na kamati ya wanafunzi ambao itakuwa inapeleleza skuli, kwa ikitokeza kesi fulani inaenda kuripoti kwa mwalimu ili zishughulikiwe kwa haraka ili kutokomeza vitendo vya udhalilishaji. Na pia wanafunzi anapokuwa anatoka skuli kunakuwa kuna vishawishi njiani. Saa nyingine anaweza akamwambia mtu naomba univukishe barabara, mtoto mdogo anaweza akapita mtu akamkamata mkono, akapita naye njiani akasema anampeleka skuli, kumbe anania kwenda kumfanyia tendo la udhalilishaji.
Serikali
Serikali kwa hiyo inatakiwa iboreshe zaidi katika sekta ya usalama wa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio taifa la kesho linalokuja kuitetea nchi.
Sasa natuambia nini?
Mie ningependa njiani kuwepo watu ambao watatoa elimu juu ya udhalilishaji kwa watoto ili watoto waweze kuepuka kufanyiwa udhalilishaji na wapewe maoni ya kuweza kuripoti.
Okay. Na nyinyi mnawaambia nini? Mnaambia nini serikali iweze kuwafanyia wanafunzi ili muondokane na hili janga la udhalilishaji kabisa kabisa, kwa sababu Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana, si ndio? Lakini inasemekana kwamba wanafunzi ndio ambao wanafanyiwa udhalilishaji kwa wingi, si ndio? Ndio maana tunataka nyinyi hapa mzungumze, kwa sababu ndo walengwa, na tunataka musome katika hali ya usalama na amani kabisa, muweze kutimiza malengo yenu, si ndio? Sasa leo iambieni serikali pale, bwana, tunaomba sasa hapa sehemu fulani labda kuboreshwe, labda tunaomba tufanyiwe hivi, tutakuwa katika hali ya usalama na tutasoma kwa amani.
Kwa upande wangu ningependa serikali iwaelimishe na wale, yani ije mara kwa mara huko skuli, wanafunzi mfano ametokezwa na kitu kibaya waripoti kwa walimu, wasiogope, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wakifanya udhalilishaji wanaambiwa wasiseme kama watauliwa au watadhuriwa. Hivyo serikali ije iwape moyo wale wanafunzi ambao wenye wamefanyiwa tendo la udhalilishaji waondoke na wasiwasi ili waripoti wasaidiwe kutoka na tatizo hilo.
Kama nilivyokuambia awali, tupo katika shule ya primary Salim Turki. Wamezungumza hususan katika vitendo hivi vya udhalilishaji. Tunafahamu wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Mafunzo Online TV unaelewa kwamba vitendo vya udhalilishaji si vitendo vizuri kabisa kibinadamu, tunazungumzia kabisa lakini pia ni vitendo ambavyo vitakwenda kuharibu ndoto za vijana wetu. Kama unavyoweza kuona ni wadogo sana. Kwa hiyo tuweke imani mbele, lakini pia tuachane na matendo haya kutokea hii leo, kwa sababu serikali ipo makini kuhakikisha kwamba inavitokomeza kabisa vitendo hivi vya udhalilishaji. Hii ndiyo tamati ya mjadala huu wa dawati la wasomi ambalo tumelifanya leo katika shule hii ya Salim Turki. Asante sana, langu jina anaitwa Mahir Saidi, lakini pia shout sana kwa wale wadhamini wetu Mafunzo Vocation Training Center ambao wanatuwezesha sisi kuruka vizuri kabisa vile ambavyo inatakiwa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni. Hadi kufikia sasa nikwambie asante. Bana da, sio poa au sio bwana? Nadhani umeweza kuona mawezo kutoka kwa wanafunzi hawa wa shule hii ya msingi ya Salim Turki, kama vile ambavyo nimekwambia awali, au sio bwana, kwamba hii shule inatisha na imetisha kweli kinoma noma, au sio bwana? Hichi ni kipindi cha Mtegoni, kipindi ambacho nakipata hapa Mafunzo Online TV. Msingi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV. Lakini pia shout out sana kabisa kwa wadhamini wetu ambao kila muda nimekuwa nikikwambia ni Mafunzo Vocation Training Center ambao wanatuwezesha sisi kuruka katika namna ile ambayo inatakiwa. Au bwana, wewe kama mzazi ambaye unatutazama sasa hivi kupitia Mafunzo Online TV, Kama ulikuwa ukijiuliza ni wapi pa kuweza kumpatia mwanao elimu ya msingi kabisa baada ya kumaliza shule ama kidato cha nne, basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Akifika pale atapatiwa elimu sahihi kabisa, elimu ambayo itamjenga yeye katika namna ya kujiajiri ama kuajiriwa. Lakini pia Mafunzo Vocation Training Center wana ofa kabambe, ofa ambayo itakufanya wewe mzazi kulipa ada kwa nafuu kabisa, lakini pia kwa awamu, sio bwana? Lakini Mafunzo Vocation Training Center wana ofa kabambe ya kutoa elimu ya lugha za kigeni bure, lakini pia pale atapatiwa elimu ya lugha za alama bure kabisa. Also bwana, shout out sana, big up sana kwa Mafunzo Vocation Training Center, lakini pia asante sana wewe ambaye ulikuwa unatutazama, unatufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha Mtegoni, au bwana. Na kwa jina naitwa Professor, lakini kule wananiita Mahe. Nyuma kamera ni naye Lord Combo TZA. Asante sana kwa director wangu Yasir ambaye ananiongoza mimi kufanya vyema kabisa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni. Na tisha kinoma noma. Au bwana, imeisha hiyo. Asante.